Kwa jina naitwa Sila Samson, ni mkulima wa zao la pamba katika kijiji chetu cha Kunzugu. Pamba hii nimeilima tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na sababu zilizopelekea kulima pamba hii ni changamoto ya wadudu. Kwa sababu nimejifunza kupitia kwa mheshimiwa diwani, ana miaka miwili sasa, diwani wa kata ya Kunzugu ana miaka miwili sasa, huwa analima pamba mwezi wa 9. Kwa hiyo matokeo yake ni makubwa, na mimi baadaye nikawa nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa mwaka jana nilikuwa nimelima mwezi wa 10 na mpaka sasa hivi unaona tunaendelea na uvunaji, na shamba hili ukiliangalia sio kubwa sana, ni zinazidi kidogo robo eka, lakini mpaka sasa hivi nimevuna zaidi ya kilo 400 ziko ndani mle. Msimu wa nyuma kwa kweli ilikuwa ni changamoto, na msimu huu kwa kweli umeonekana una tija kubwa sana, kwa sababu hata watu wanaonizunguka sasa hivi limekuwa ni darasa, shamba langu limekuwa ni darasa. Wakati ninalima walikuwa wananicheka, wanafikiri labda nimekosa kosa na nini, lakini leo sasa hivi shamba hili limekuwa ni mfano kabisa katika kijiji chetu cha Kunzugu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanategemea kabisa kuanza kulima mwezi wa 9. Kabisa kalenda hii inatakiwa ibadilike, kwa sababu pamba za mwezi wa 9 maana yake hazina changamoto yote ya wagonjwa. Kwa sababu ukiangalia shamba hili hata gharama niliyotumia dawa alinipatia afisa wa bodi ya pamba ni dawa kidogo sana, unaona. Kwa hiyo tija yake ni kubwa sana, na hata sasa hivi ukitembea mashamba mengine ambayo yamelima kuanzia mwezi wa 11 kuja wa 12 mpaka Januari, pamba yao haina tija. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali na bodi ya pamba, msimu wa kalenda ubadilike, uanze mwezi wa 9, na cha msingi zaidi hata kama program za madawa zianze mwezi wa 9 au wa 10. Yani maana yake tuwe serikali iwe inaweka kabisa madawa mwezi wa 10 ili wakulima wanapopanda mwezi wa 9 tunapolima mahindi na pamba tunalima pamoja. Mahindi tunalima shamba jingine na pamba tunalima shamba jingine. Maana yake tija yake inakuwa ni kubwa sana, na zao hili kwa kweli kwa mfumo huu maana yake wengi watalima, unaona.
Kwa majina naitwa Juma Thomas Malima, ni afisa kilimo wa kata ya Kunzugu. Kiuhalisia katika mfumo wa kilimo tunaweza kuangalia kwa hao tulikuwa tunaanza kilimo mwezi wa 11. Lakini kwa kata yangu hii kwa sehemu kubwa kwa msimu huu tumejaribu kuanza kwa mwezi wa 9, na kwa shamba hili la Bwana Sila limeweza kufanya vizuri sana. Na imeonekana kwamba pamba tunayoanza kulima mwezi wa 9 japo ni hali inakuwa sio nzuri sana, ile inafanya vizuri sana kulinganisha na hii pamba inalimwa mwezi wa 11. Sambamba na hilo pia tuna tatizo la chawajani. Tunapolima hii pamba ya mwezi wa 9 kwa sehemu kubwa inakuwa inasaidia. Yaani mpaka mashambulizi yaanze ya chawajani mwezi wa 3 unakuta tayari umeshavuna kwa sehemu kubwa pamba unakuta iko vizuri.
Jina naitwa Lusasu Mwando, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Kunzugu yenye mitaa minne. Mimi ni katibu wa kamati ya maendeleo ya kata. Tunahamasisha masuala ya maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo. Kwenye kilimo hiki cha pamba kumekuwa kuna changamoto mbalimbali kwenye misimu iliyopita. Changamoto hizo zinatokana na msimu wa kilimo, hususani msimu wa kilimo kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza. Ulikuwa una tija sana kwa wakulima wetu kulingana na uzoefu uliokuwa unajionyesha. Lakini sasa kuanzia msimu ulio huu wa 23 24, wakulima wetu tumewahamasisha kuwa wanalima kuanzia mwezi wa 9. Huu msimu umeonekana ni bora zaidi kuliko misimu mingine kwa maana ya uzalishaji na kuleta tija kwa wakulima, hasa kuongeza kipato au mavuno mengi tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali, lakini pia tunaipongeza. Tunaishauri kwenye nini? Tunaishauri kwamba bodi ya pamba sasa ihamasishe wakulima, ilete pembejeo mapema, waanze kuwa wanalima mwezi wa 9 ili kuongeza tija kwenye mavuno, lakini tija kwenye maisha yao ya kila siku kwa wakulima.
Ninaamini kupitia kwangu hapa ameshajifunza. Kikubwa tulime pamba za mapema na tujitahidi kunyunyizia. Nishukuru serikali, kuna dawa ilileta ile inayoitwa Tegeta. Ni dawa nzuri sana, ilikuwa na ubora wa hali ya juu sana kuweza kukabiliana na huyu mdudu anayeitwa chawajani. Huyu ni mdudu mbaya sana, ndio ambaye alikuwa anaelekea kupelekea wakulima kukata tamaa ya kilimo cha pamba. Na watafiti waendelee kufanya utafiti wa kina ili dawa ambazo zinaletwa ziwe na uwezo wa kumwangamiza moja kwa moja huyu mdudu anayeitwa chawajani. Lakini kilimo cha mwezi kuanzia wa 8 wa 9 ninahisi itakuwa suluhisho Kubwa kwa wananchi na hata kina mama ambao hawana uwezo wa kubeba matabe mgongoni wana uwezo wa kuvuna hata bila kunyunyizia. Na hii inayosemwa hata kilimo hai inawezekana kwa kulima pamba za kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 10.
Elimu tunayotoa maafisa ugani na bodi ya pamba kiujumla, kwa maana bodi ya pamba ni miongoni mwa maafisa ugani wale wale. Tunatoa elimu kwa maana kwanza katika upandaji mzuri wa zao la pamba, kufuata zile kanuni 10 za kilimo cha zao la pamba. Kwa hiyo tunaangalia walio wengi wamethubutu kupanda kile kilimo cha vipimo vya 60 kwa 30, na ndio wale wa mwanzoni, na mafanikio yamekuwa ni makubwa. Tukichukulia tu mfano, kuna mkulima ana robo ekari mpaka sasa hivi amevuna kilo 424. Lakini kuna mkulima ana robo tatu ya ekari sasa hivi ana kilo 700. Kwa hiyo tija inaongezeka kutokana na elimu wakulima wanaopata. Lakini sambamba na hivyo, nadhani tija pia inaongezeka kutokana na upokeaji wa pembejeo kwa mapema. Kwa mfano, tukienda kwenye swala la mbegu, mbegu hizi zimeanza kupokelewa kuanzia mwezi wa 8, majira ya tarehe 24 mwezi wa 8. Kwa hiyo unaona hii imepelekea sasa wakulima kulima mapema, kwa maana wamepata mafunzo mapema. Lakini tukienda kwenye dawa, pia dawa zimepokelewa mapema. Lakini sambamba na hivyo tumepokea mbegu zetu zilizosema 625,000. Lakini mpaka sasa sumu tumezopokea katika hizo ekari 27,000 mpaka sasa ni sumu 152,971. Ndugu mtangazaji, msimu tunapendekeza kwa sababu tuna maeneo mawili na wakulima walio wengi wanasema pembejeo zipatikane kwa haraka ili walimie mvua za vuli, na kwa sababu pia maeneo ya Bunda Juu tunapata mvua za vuli nyingi za kutosha. Tumegawanyika hivyo, Bunda Juu na Bunda Kati tunapata mvua za vuli. Kwa hiyo sisi tunapendekeza maeneo hayo waendane na kupanda pamba mwezi wa 9 ili kuepukana na wadudu waharibifu kipindi kinapokuwa mvua nyingi, lakini pia kuzama kwa mashamba kwa sababu ni eneo linapata mvua nyingi. Lakini eneo la Bunda chini kule libaki na msimu ule wa kalenda wa mwezi wa 11 tarehe 15, kwa sababu zinapata mvua zile za masika na huwa zinashambuliwa kidogo na wadudu, lakini zitakuwa bado ziko chini na udhibiti wake unakuwa ni mzuri. Lakini maeneo ya huku Bunda Juu na jimbo la Bunda mjini, kwa maana Bunda vijijini na Bunda mjini, tupande mapema ili kuepukana na wadudu washambulizi, pia kuendana na uhalisia wa hali ya hewa.
Wale wote ambao walipanda mwezi wa 9 wanatuambia hata sisi kwamba bwana, tukipanda mwezi wa 9 mambo yanakuwa nini mazuri. Sasa sisi viongozi wakati mwingine tunashindwa kutoa matamko kwa sababu bado wataalamu hawajatuambia, na wenyewe hasa jambo hili ni bodi ya nini? Bodi ya pamba. Kwa hiyo bado tunashindwa conclude kwamba sasa jamani tuanze mwezi wa 9. Wataalamu wanaweza wakafanya utafiti wao, pengine wakagundua kwamba bwana sio mwezi wa 9 tu, labda sababu nyingine ni hii na hii na hii. Lakini mimi niungane na wewe kwamba ni kweli wale wote ambao wamepanda mwezi wa 9 tumeona kidogo kuna ukaribu kidogo sasa, na pengine kunaweza kuwa na maelezo ya kitaalamu. Sasa tumefundishwa kwamba kama hujafanya research huna haki ya kufanyaje, huna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo nashindwa kuzungumza zaidi kwa sababu sijafanya research.